Ya bwana, umeona kitu ambacho kinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii eh?
Ya, ndiyo nimekiona na naweza kusema tu kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja alikuwa akitamani kuona. Kama ambavyo tunafahamu Harmonize pamoja na Kajala ameweza kurudiana, lakini kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wakiuliza au mashabiki wengi walikuwa wakitaka kuona ni picha ya pamoja Harmonize pamoja na Kajala wakiwa pamoja, ili at least waweze kuthibitisha kwamba wameweza kurudiana kweli.
Ndio. Wakiwa pamoja. Ndio, ndio.
Sasa this time kupitia video hii ambayo mwanadada Kajala ameweza kuiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Snapchat imeweza kudhihirisha kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wakitamani kukisikia.
Ndio. Ndio. Ambacho alikuwa anakililia sana eh. Tunafahamu kabisa kwamba kumekuwepo kuna vitu vingi hapa katikati, kuna kuwa ni blokiana.
Yeah.
Kajala ndiye mmoja kati ya ambao ameanzisha mchezo huu, amemwani block mtu mzima Harmonize, lakini pia wakapata ile freedom ya kubadilishana mawazo tofauti tofauti kupitia katika mitandao ya kijamii.
Ndio.
Hapa katikati tulikuwa tujaona picha ya pamoja, kwa hicho ambacho kimeweza kuhappen mapema hii leo kimeweza kutupa uhakika eh.
Ndio.
Tunaweza tukasema hivyo, kimeweza kutupa uhakika moja kwa moja kabisa kwamba Harmonize na Kajala sasa hivi penzi ni shata shata, penzi liko kama ambavyo lilitakiwa kuwa, lakini pia Harmonize siku ya jana alithibitisha kwamba Kajala ameweza kupanga nguo zake.
Yeah, ndio.
Maoni ya watu wengi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kabati la nguo la Harmonize linatia huruma.
Yeah, ni kutokana na wingi wa nguo ambao tumeuona kupitia posti yake ambayo yeye mwenyewe Harmonize aliweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Kwa Instagram akiwa anamshukuru mwanamke kwa kumpangia hizo nguo.
Yeah, tuliona aliposti kwenye Insta story yake hiyo video akiwa anaonyesha makabati yake ya nguo, lakini pia akiwa anaongea kwamba mara ya mwisho akumbuki ni lini nguo zake ziliweza kupangwa kwa staili ile, ikiwa ina maana kwamba tayari kumbe mwanadada Kajala alikuwa tayari kwa sasa huwa anaingia ndani, lakini pasipo watu kujua labda au kuonesha yale mapicha picha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kitu ambacho watu wengi walikuwa wakitamani kuona ni at least picha moja ambayo wakiwa pamoja.
Ndio.
Aidha mwanadada Kajala akiwa ndani ya Konde Gang, nikiwa na maana ya ile nyumba, au wakiwa sehemu yoyote ile, au kule kwa Kajala kama ambavyo tunafahamu mwanzoni Harmonize alisema alikuwa akiishi kule.
Ndio. Ndio.
Sasa hakuna picha yote ambayo iliwahi kutoka ikionyesha au ikithibitisha hayo. Sasa this time tumeweza kuona tena video nyingine ambayo ni mpya na ambayo kidogo inathibitisha, ambayo muda sio mrefu tutaenda kuiplay hapa kama mtazamaji wetu anatusikiliza, au tutaenda kuishuhudia muda sio mrefu ikionyesha wawili hao wakiwa pamoja kama ambavyo watu wengi walikuwa wanataka kuona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia swala la kusameheana tumeweza kuona kuna posti moja ambayo mwanadada mwenyewe Kajala ameposti akiwa anaelezea juu ya msamaha wake, kwa nini ameamua kuutoa. Kama pia hujaona hiyo video, tutakusogeza nayo muda sio mrefu kupitia kwenye posti ambayo inafuata.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ngoja tuendelee kusubiri tuone ni kitu gani ambacho kimeweza kuhappen kama ambavyo umeweza kutusogeza na hii issue ambavyo inazidi kutrend ikimuhusu Kajala pamoja na mtu mzima Harmonize Rajabu Abdulkahari, CEO Record Label ya Konde Music World, CEO Record Label ya Konde Gang, pengine tunapenda pia kuiita.
Na Harmonize.
Kwa upande wa muziki, Harmonize tunahisi anakuja na energy mpya. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kukitangaza Harmonize, anakuja na collab nyingine na vijana wawili, Mabantu tunawaita eh.
Yeah, ndio.
Tunajua kabisa kwamba Mabantu ni moja kati ya watu ambao wameweza kuushika mtaa kwa namna moja ama nyingine, ngoma zao.
Ndio.
Lakini moja kati ya kitu ambacho inabidi ukitekeleze ni kwamba ngoma za Mabantu usitazame ukiwa na wazazi, kutokana kwamba ujumbe wake sana unawalenga vijana.
Yeah, ndio.
Utasikia mara mapenzi konyo, vitu fulani kama hivyo, mara sponsor niachie mai wangu, sijui ni nini, tunakuaga naye na waga tunapika, oh, wana maneno fulani hivi ambayo na yani yamewalenga sana vijana. Harmonize mwenyewe anawaita Street Kings. Amefanya nao ngoma ya kwanza ambayo walimshirikisha ilikuwa ni remix ya Unapunguza Utamu. Sasa hivi Harmonize mwenyewe kawashirikisha kwenye ngoma yake ambaye bila shaka itaitwa Deka ambayo ameitangaza kwamba itaweza kuwa released Ijumaa.
Yeah, ndio.
Tutegemee nini kwenye hii ngoma? Na Harmonize tunajua yupo kwenye uongozi mpya, lakini yupo kwenye mahusiano mapya pia.
Kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea kwenye kipindi cha nyuma hiki, kikionyesha jinsi gani ambavyo Harmonize alikuwa akihangaikia kuweza kurejesha mahusiano yake baina yake pamoja na mwanadada Kajala.
Ndio. Ndio.
Na kwamba alikuwa hana muda mwingi zaidi ya kuweza kuandika vizuri kama ambavyo tumekuwa tukimzoea Harmonize amekuwa akifanya.
Ndio.
Na hii yote ni kutokana na kuwa na stress zaidi, kulingana na kile ambacho alikuwa anakitaka au alikuwa anataka kuwa nacho.
Ndio. Ndio.
La as soon as alivyomaliza au kufanikisha hicho kitu, tuliweza kushuhudia yeye mwenyewe Harmonize ameweza kuthibitisha kwamba kwa sasa anakuja na energy mpya, lakini pia na nguvu mpya kuonesha kwamba Kuna mambo yalikuwa akimsumbua zamani, sasa mawazo yake yako free, amekamilisha lile jambo ambalo alikuwa anataka liwe, na sasa watu wajiandae tu kupokea ngoma juu ya ngoma na madude juu ya madude.
Ndio. Ndio.
Na mwanzo kabisa tumeweza kuona sasa kwamba kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kitu hicho ambacho tumeweza kutusogeza nacho, ambao ni wimbo ambao atakao kuwashirikisha Mabantu na ukiwa unakwenda kwa jina la Deka, ambao yeye mwenyewe ameweza kusema atauachia siku ya Ijumaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kuona wimbo mzuri, kwa sababu pia atakuwa ameshatuliza akili kama ambavyo amekuwa akisema huko siku za nyuma.
Ndio, ndio.
Lakini pia sio hivyo tu, tunafahamu kwamba yuko kwenye management mpya.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tu Harmonize atataka kufanya kitu ambacho kitafanya vizuri kwa mara ya kwanza chini ya management yake mpya.
Mpya ya Kajala tunaweza kusema.
Yeah, kwa hiyo tutegemee kuona nyimbo kali, tutegemee kuona nyimbo inaenda mbele zaidi.
Ina vibe. Tunajua kabisa kwamba Mabantu kama ambavyo nilisema hapo awali kwamba ni watu ambao wanauweza mtaa, wanaujulia, wanajua mtaa unahitaji nini.
Yeah.
Wanajua zile benga zinakuwa zinaenda vipi.
Ndio.
Lakini pia Harmonize wakati watu ambao pia mtaa tunaweza tukasema anaufahamu vizuri, amekuwa kama ni kwenye zile bengas amekuwa anaachia za kutosha, lakini when it comes to inspirational songs pia amekuwa anaimba vitu ambavyo vinaishi siku zote.
Yeah. Ndio.
Tukirejelea hata ngoma zake, ukiangalia ngoma kama Dunia, ukiangalia ngoma kama Matatizo, ngoma kama Usia, ni vitu ambavyo vimekuwa vinaishi day and night, na tumekuwa tuna appreciate kwa hilo mtu mzima Rajabu Abdulkadir, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide.
Ndio, ndio.
Watu wengi wanadai kwamba Harmonize wakati ambao amekuwa anatoa ahadi afu anashindwa kuzitekeleza. Na mara atakwambia kesho nazindua redio alafu hamna redio yoyote.
Ndio.
Atakwambia kesho natoa album alafu hatuoni music album yoyote. Atakwambia video naitoa Ijumaa, lakini yani ratiba zake zimekuwa ni ratiba ambazo hazieleweki, tunaweza tukasummarize kwa kusema hivyo. Pengine Kajala akiingia uongozi, kwenye uongozi wa Kajala au utawala wa Kajala, hii ni kitu ambacho inabidi akitazame.
Yeah, bwana, kwanza umenikumbusha kitu kimoja hapo kuhusiana na ahadi za Harmonize ambazo zimekuwa zikitolewa.
Ndio. Ndio, ndio.
Nilikuwa najaribu kupita kwenye comment section kupitia kwenye posti kadhaa za Harmonize na nikakutana na mtu ambaye ameweza kudondosha comment yake kuhusiana na wimbo ambao ameutangaza kuja.
Ndio. Ndio.
Akasema kwamba kama wimbo utatoka mnikate kichwa. Akiwa na maana kwamba wameshazoea sasa kudanganywa. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akitoa project mbalimbali, lakini mwisho wa siku hazitimizi.
Ahadi za uongo. Ndio.
Siku chache zilizopita tuliweza kuona alikuja na idea ya sigara na kusema kwamba muda sio mrefu atazindua brand yake ya sigara, lakini pia kiwanda.
Ndio. Brand yake. Alitangaza wakafuta kabisa alipo.
Yeah, mwisho wa siku tangazo akalifuta, lakini hatukuona chochote ambacho kimeendelea.
Ndio.
Kwa hiyo hii kimsingi
Hata pia nimejaribu kuwa natazama tazama hapa nilipofika ofisini hapa asubuhi, nilikuwa na cheki pia kwenye swala la show.
ndio.
Kuna ile show ambayo ilikuwa imeandaliwa tarehe ngapi ile, ilitakiwa iwe tarehe 2 mwezi wa 7.
Ndio.
Ilitakiwa iwe tarehe 2 mwezi wa 7. Ile show bwana tunayo tena. Kutokana kwamba aliposti ratiba yake akaandika Mtwara tonight Leopard Lounge, hiyo ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 6, lakini Uturuki tarehe 13 mwezi wa 6, Kongo tarehe 18 mwezi wa 6, Dar es Salaam tarehe 25 mwezi wa 6, na hiyo itakuwa ni family party.
Yeah.
Alafu ile tarehe ambayo tulitegemea kwamba itakuwa na show Dar es Salaam ya tarehe 2 mwezi wa 7, anasema atakuwa Frankfurt Europe. Kwa hiyo show hatunayo tena ya Uhuru.
Yeah, inawezekana ikawa haipo tena au ndio hii ambayo imevutwa mpaka tarehe 25. Kwa hiyo tuelewe nini ambacho kina happen this time kwa mzee mzima Harmonize. Kwa hiyo pindi ambapo mwanadada Kajala ataingia kazini, nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo watapaswa kuanza kuvifanyia kazi.
Ndiyo. Ni vitu vya kwanza kufanyia kazi. Sawa sawa. Bana, endelea kukaa karibu na sisi, tutakusogeza na kila kitu ambacho umekuwa ukideserve kukipata hapa hapa Elly Media. Tumekuwa tukusogeza na kila kitu na kila kitu kimekuwa kinakuja kwa wakati sahihi. Mimi naitwa Elvis.
Imeitwa Bella.
Sign out.